Fika tu mchezo unaishia hapo, inabidi afie hospitali.
Lakini Pablo,
Hello Pablo. Mimi Nora, wewe huko nyumbani kuna tatizo.
Pablo please, hizi simu ndo zinakuchanganya. Naomba usitoke. Ukienda huko utaenda kuua kweli. Na ikiwezekana twende wote polisi ukashtaki. Alafu uende na polisi huko.
Nisikilize Keta, inabidi tuforce tuwezavyo huyu mtu aende hospitali, maana kama unavyojua kule hospitali kuna mtu wetu, hivyo akifika tu mchezo unaishia hapo, inabidi afie hospitali.
Lakini hata asipoenda hospitali, huyu mtu tayari ni wakufa tu. Hivyo tunaweza tukamwacha hapa.
Hapana Keta, huyu mtu haitakiwi afie hapa, kwa sababu kama akifia hapa basi uchunguzi utapita na itagundulika kwamba amekufa kwa sumu. Huyu mtu inatakiwa akafie hospitali. Wewe usijali, mimi nimeshazungumza na baba yako, atamaliza kila kitu.
Okay, sawa, tumpeleke.
Hey! Mnaenda naye wapi huyu?
Tunampeleka hospitali.
Nimesema mna kumpeleka hospitali. Kama ni dokta, nitampigiaje amtibie hapa hapa ili tujue ni kitu gani kimepelekea na hili tatizo.
Unaongea ukiwa kama nani? Mimi kama mchumba wake nasema anaenda hospitali.
Nimesema aende hospitali.
Anaenda. Wewe mpuzi. Unanipiga mimi? Yaani unanipiga kwa sababu ya kumtetea mchumba wangu? Unathubutuje? Na unanipiga ukiwa kama nani?
Ndio nisha kupiga unalipa la kusema. Kama ulivyosikia.
Unasemaje wewe? Wewe hauwezi kumpiga bosi wangu nikiwa mimi niko hapa.
Hey! Alafu wewe Muli, acha kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Yananihusu ndo maana ingilia.
Alafu Muli, acha kunijibu jibu, nitakupiga. Nitakutwanga Muli. Wewe mpige uone kama hivi majeshi mwilini mwako. Yaani kama ulikuwa hujui, huyu Muli ndo roho yangu, sasa ndo nakwambia. Nampenda sana na siwezi kuishi bila yeye. Kama wewe mwanaume kweli amgusi.
Pablo, tafadhali naomba uwe mtulivu. Mimi nimeamua kuacha kila kitu ili niishi na wewe. Sasa kwa nini wewe hujali kuhusu mimi?
Vera, mimi nakupenda sana, lakini kuna majukumu lazima niyafanye, na nikifanya hivyo ndo roho yangu itatulia, la sivyo Vera, nafsi yangu itanisuta sana.
Pablo, basi ni wewe kwanza ndio ufanye mambo yako ya hatari. Mimi ninachohitaji ni kuolewa na wewe.
Usijali Vera, nimekuahidi kwamba nitakuoa mama, kwa hiyo lazima nikuoe.
Nataka unioe na tuishi maisha ya furaha.
Usijali Vera, mimi najua nini cha kufanya. Kwa hiyo kama lengo lako ni kuoe na uishi maisha furaha, basi jua ndoto zako zinakaribia kutimia Vera, ila lazima nikamilishe hii kazi kwanza.
Nyie. Nisikilizeni niwaambie. Nikiwa kama mwanaume humu ndani, nasema hivi, sijapendezwa hata kidogo na hichi kilichotokea.
Ndio umkanya mwanamke wako acha kushobokea wanaume za watu.
Keta. Mimi ndo mwanaume, napaswa kutoa maamuzi humu ndani.
Ndio uamue haraka haraka, huyu mtu hapa chini anazidi kuzidiwa.
Kwanza kabisa, Muli pamoja na Kasongo, kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, nimewafuta kazi. Hamna sifa tena za kuendelea kuwa wafanyakazi humu ndani. Jambo la pili, KP ni ndugu yangu. Sasa nasema hivi, KP anatakiwa apelekwe hospitali sasa hivi.
Na mimi nasema kwanza Muli na Kasongo hamna kuondoka. Mimi binafsi nitaongeza mishahara kwa kazi nzuri walioifanya. Pili, huyu mtu aende hospitali.
Wewe unaamua kuwa kama nani wewe?
Wewe, bosi kishasema huyu mtu hataki kwenda hospitali. Wewe unahoji ukiwa kama nani?
Nora, una maana gani kusema huyu mtu hatakiwi kwenda hospitali? Unataka afie humo?
Kama anakufa afe, tutamzika, ila haende hospitali. Nampigia daktari aje amtibu hapa hapa.
Na what if nikisema kwamba wewe daktari unataka kumleta mimi simwamini hata kidogo?
Kama uamini basi ile mtu aende hospitali.
Anaenda.
Haendi.
Anaenda Nora.
Nyie vipi? Maana nipo nje nasikia kelele.
Mama, hali ya KP imezidi kuwa mbaya. KP amezidiwa mama. Ni muda mrefu sana toka amezimia, takriban ni saa zima. Cha ajabu huyu Nora anamwambia KP hospitali, Nora anazuia mama. Sema kitu tafadhali, KP aende hospitali.
What? Nora, unawezaje kumzuia KP asipeleke hospitali? Unataka atufie hapa? Kisai, ndugu yako anaumwa unamwangalia tu baada ya kumpeleka hospitali?
Mama, ndio nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Mama tafadhali naomba uzungumze na mume wangu aende hospitali, angalia hali yake mama.
Mama, tafadhali naomba unisikilize walau dakika mbili.
Nora, huo muda kukaa kukusikiliza sina. Nawezaje kukaa kuzungumza wakati mwanangu ana hali mbaya kama hii?
Tafadhali mama, ni dakika mbili tu.
Mama tafadhali usimsikilize huyu shetani, mama atafia hapa mama, nakuomba mama, fanya kitu.
Kisai, mbebe ndugu yako twende hospitali.
Okay, sawa mama.
Mama, nakuomba msikilize Nora walai hizo dakika mbili tu mama.
Wewe kijana, fungua mlango.
Mama, kufungua mlango nitafungua, lakini naomba msikilize Nora kwanza please mama.
Kwani humu ndani mna nini?
Mama, tafadhali dakika moja tu mama.
Haya, ongea na kusikiliza.
Naomba tukazungumzie juu.
Mama, ungefanya shida kwenda kumpeleka KP hospitali. Huyo atakupotezea muda tu.
Okay. Mwandaeni nakuja.
Nora, una matatizo gani?
Mama, naomba unisikilize walau kidogo mama.
Azungumza upesi upesi tu hayo hospitali.
Mama, nakuomba usiruhusu KP akapelekwa hospitali.
Kisai, ndio umefanya nini sasa? Hivi Kisai una akili sawa sawa kweli wewe? Uko sawa kabisa. Yaani umepata nafasi nzuri kabisa na ya uwazi na ya kipekee pia ili umalize mchezo, lakini nayo umeichezea Kisai.
Kwa hiyo unataka nifanyaje Keta?
Hujui cha kufanya. Yaani it seems like Nora amekushika masikio, ni amekupanda kichwani kiasi kwamba anakuamlia nini ufanye na nini usifanye. Umekuwa kama zuzu mbele yake. Why Kisai?
Ah, nisikilize Keta. Licha ya kwamba Nora ni mke wangu, lakini kumbuka kwa sasa Nora ni mkubwa wangu wa kazi, hivyo ana power kunizidi mimi. Hivyo najitahidi kutokumuumiza ili nijikombekombe kwake Keta.
Ah, Kisai, kwenye hili utaniongezea pesa. Hizo drama zako wewe na Nora mimi zinaniharibia kazi, nimechoka bana.
Nisikilize Keta, kuhusu pesa hilo usijali kabisa. Cha msingi tucheze karata zetu kwa weledi mkubwa basi.
Kisai na Keta wameingia chumbani kwa Kipi. Wewe. Kwani una funguo za iko chumba tuwafungie ndani? Nazo. Haya, kalete sasa. Subiri. Haya. Twende wote.
Hivi wewe Nora, una kichaa? Hivi kuniita kwako unakuja kuniambia mimi upuuzi?
Tafadhali mama, nakuomba.
Hivi uko sawa wewe? Unataka mtoto wangu afie humu ndani? Na ningejua kama unanitia upuuzi nisingekuja.
Kumbuka baba mzee Aquino aliugua kwenye mazingira haya haya akapelekwa hospitali na hatimaye hadi leo hajarudi tena. Je, upo tayari kumpoteza mtoto wako kwenye mazingira yale yale ambayo ulimpoteza baba yake?
Nisikilize nikwambie Kisai. Huu mchezo inabidi tumalize kesho asubuhi. Yaani hatutakiwi kuremba kabisa yani.
Okay. Nipe idea tunafanyaje?
Sikia. Yule mlinzi wewe unammudu. Cha msingi tutoke hapa twende kwa yule mlinzi. Tukamnyang'anye ile funguo kinguvu. Kisha tumpeleke KP hospitali kwa lazima. Na KP akishafika hospitali anauliwa kule kule na kazi yetu inakuwa imeishia hapa. Tena tutumie muda huu huu ambao mama na Nora wako busy wanazungumza. Yaani wakishuka chini sisi hatupo.
Yes. Ni idea nzuri.
Inatakiwa umalize kiume. Yaani hadi muda huu Kazi itakiwa ishakwisha.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Basi twende tukampokonye muda huu.
Mungu wangu.
Pambe.
Pambe tu.
Nora, umenikumbusha machungu baada ya kumtaja mzee Aquino.
Sijakukumbusha kwa ubaya mama, nimekukumbusha tu alipotelea huko hospitali. Hivyo sitamani KP mkute hivyo. We mwache hapa, tutafute daktari aje hapa nyumbani, hiyo naona itakuwa safi zaidi.
Unajua nini kuhusu siri iliyojificha huko hospitali?
Sijui vingi sana, ila najua si sehemu salama.
Unajua chochote kuhusiana na mzee Aquino?
Ndiyo, najua vingi mama.
Naomba unijuze tafadhali.
Ila cha kufanya wewe nisaidie kuhakikisha KP asipelekwe hospitali. Kisha tukifanikisha, nitakupatia zawadi ambayo hautaisahau katika maisha yako.
Ni zawadi gani?
Ni zawadi nzuri mama, wewe cha kufanya nisaidie hilo kwanza.
Sawa.
Asante sana mama.
KP, unaendeleaje mwanangu? Alhamdulillah. Kisai kwa
Wako huko na Keta wanafanya mapenzi.
Waliingia huko chumbani kwa Keta.
Ah, subiri mama nikawaiti. Oya, nyinyi mnaitwa huko, punguzeni kuchikwichi humo ndani.
Afu wewe, nani kwamba tufungie mlango?
Hapo mimi nimewafungia saa ngapi jamani? Si mmejifungia wenyewe huko ndani.
Mgonjwa kumbe ameamka.
Kisai,
Naam mama.
hii ni tabia gani ya kwenda kujifungia kwenye chumba cha ndugu yako na mchumba wake?
Ah, mama, sio kwa ubaya lakini unajua huyu ni mtu wa karibu sana na KP. Hivyo kuna detail muhimu sana nilikuwa nahitaji kuzungumza naye. So sikuweza kwenda kuzungumza naye nje kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa. Na lakini pia sikuweza kuzungumza naye hapa kwa sababu Moli pamoja na Kasongo walikuwepo. Hivyo nikaona si vibaya kwenda kuzungumza naye ndani.
Sawa.
Ah, mama, na vipi kuhusu kumpeleka KP hospitali?
Si unaona mtu amepata nafuu?
Haina haja ya hospitali tena. Tutamwita daktari atakuja kumtibia hapa hapa.
Okay, sawa mama.
Basi KP, twende ndani ukapumzike.
Ah, mama samahani nilikuwa nakuomba.
No. Acha.
Halo, KP anahitaji msaada haraka sana. Na ameniambia wewe ni mtu ambaye utaweza kumpatia msaada.
KP anaendeleaje sasa hivi?
Hali yake ni mbaya sana, yaani kiufupi anahitaji msaada. Na najua Keta hakuna msaada ambaye atakwenda kumpatia. Na sina namna ya kuliweka hili sawa kwa sababu sina ushahidi wowote juu ubaya wa Keta.
Usijali, mimi nakuja kulitatua hilo. Najua namna ya kulimaliza. So kwa sasa hii cha msingi kuwa makini, KP asiwe karibu na Keta.
Sawa.
Baby, mimi naondoka. Hii kesi tayari ishakuwa mikononi mwangu. Natakiwa nikasimame kama hakimu kutoa hukumu kwa wahusika wote.
Tafadhali Pablo, usiende kuzuru watu huko.
Vera, sijui kama nitaweza kujizuia. Haiwezekani wa mzuri KP alafu mimi niwache hivi hivi bila maumivu Vera. Sheria ya mtaa inasema auawe kwa upanga atakufa kwa upanga, na malipo hapa hapa duniani Vera, mbinguni hakuna benki.
Sawa, nenda ukirudi uje unione.
Usijali Vera, hilo limeisha.
Alo Keta, vipi? Anaendeleaje huyo?
Hali yake ni mbaya.
Nisikilize Keta. Kiufupi mpaka sasa hivi mambo yamekwisha haribika. Sasa cha msingi hapa unachotakiwa kukifanya wewe, mmalize huyo mtu haraka iwezekanavyo, alafu kisha utokomee. Mimi nitakuingizia kiasi cha pesa kilichobakia kwenye akaunti yako. Ila kwa sasa unachotakiwa kukifanya, mmalize kisha utoroke. Alafu mimi nawasiliana na mtu hapa aje kusaidia kukutorosha.
Aya, sawa.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh, Albastini ni mchezo wa karata. Albastini.